Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mtangazaji wa Wasafi kipindi cha Mgahawani ameamua kumvaa Wakazi kwa kitu ambacho jana aliweza kukiongea kwamba Diamond ni maarufu na sio bora.
Okay. Sawa.
Kumbe ukishakuwa pale Wasafi, manake kwenye kitengo chochote unaweza kashangaa Wakazi anakuja kuvagaliwa hata na mwagilizaji wa bustani.
Yeah, sasa bosi unamchafua. Yaani wewe bosi ambaye anafanya sisi tunaishi washasema kwamba kina Baba Levo kabla hujamtukana bosi, tuanzie sisi. Tukishindwa, basi ndio ingie kwa bosi. Kwa maana yake Mondi waga ajibu watu. Kwa akiwa labda mbona nashambuliwa kina Baba Levo umetulia tu? Eh? Baba Levo umetulia tu? Hapo unasema bosi jaona bosi wapi? Mbona Wakazi hamjamuona? Subiri, subiri bosi. Hivyo kwa hiyo maana yake Mondi yani afikia hatua ya kwanza kujibizana na wewe. Ndio maana Harmonize anaamini kwamba huwa anatuma machawa. Anaamini kwamba Mondi anatuma machawa kina Baba Levo wamtukane vitu kama vile. Kwa hapa wafanyakazi wameona kwamba bosi anatukanwa, nasema acha tujenge.
Sasa mtangazaji wa Wasafi Bwana Mbamba amekuja na kusema kwamba Wakazi kaka, nijibu maswali mawili tu. Moja, kwa sababu au tuwasomea kwanza ujumbe wa Wakazi ili tupate connection nzuri. Wakazi jana aliweza kuandika hivi: kuna tofauti kati ya umaarufu na ubora wa msanii. Kuwa msanii maarufu haimaanishi kwamba wewe ni msanii bora. Anasema kwamba that being said, nakubali kuwa Diamond ni msanii top 3 kwenye umaarufu, ila kwa ubora hapana, kuna watu wanaopiga mwingi zaidi yake. Mbamba akaja akamwambia hamna fakti. Akaja akamwambia kwamba kaka Wakazi, naomba nijibu maswali mawili tu. Moja, Diamond kajulikana Afrika na dunia kwa kitu gani? Mbili, unaweza ukawa mkali na usijulikane? Kwa hili hapana, drop your numbers na records za hawa wasanii wako bora na tupatie numbers za Diamond Platnumz. Anasema numbers don't lie. Tanzania kwa sasa hivi hatuna muda wa kujua nani ni nani. Tanzania, let's focus kuteka Afrika na dunia through Bongo Flava. Unaona? Wakazi akaja akamwambia Bamba kwamba kaka, mbona watu mmepaniki sana? Kuna nini? Hayo maswali unayoniuliza yanahusianaje na hiyo tweet yangu? Sio tu Nasibu, bali tunafurahia wasanii wetu wote wakifanya vizuri na hasa wakipiga hatua za kihistoria. Ila hiyo isifanye tushindwe kusema ukweli. Nasibu kasema yeye ni top 3 in Africa. Wapo ambao wamekubali na wapo ambao walibisha. Nimechambua na kuweka vitu in perspective na kudhihirisha makundi yote yapo sahihi kwa mtazamo wao. Shida ni nini kaka? Mbamba akaja akamwambia mpaka hapo you are just writing the story. Point yangu, jibu tu hayo maswali mawili. I think utakuwa umepata jibu. So Jay-Z pamoja na kifo cha Big na Beyonce, sababu ya kifo kwamba sababu ya kifo cha Aaliyah, sababu ya kifo cha Aaliyah ndiyo wakatoka. Come on, I say. So Jay-Z angekuwa bubu na Beyonce pia kwamba na Beyonce pia na wakapewa hizo nafasi baada ya kifo, baada ya vifo, unadhani wangetoboa? Walipatiwa nafasi na wakafanya kazi. Diamond hakutoka tu Tandale akawa anatajwa kwenye matuzo, anajaza uwanja through his talent, mipango na uwekezaji, ndo maana anazungumzwa all over. Sasa mimi haniingia akilini unaposema kuwa Diamond hana lolote. Ndiyo nikawa naweka kwamba ndio nikawa naweka wasiwasi hapo, like sikutegemea mtu kama wewe utoe kitu kama hiki, alafu unatoa mfano wa vifo kuwa baada ya kifo cha fulani ndio fulani alitoka. Anasema come on brother, yani Jay-Z kutoka kisa kifo cha Biggie. Wapi Wakazi? Wakazi akaja akamjibu Bamba kwa kumwambia kwamba hamna fact uliyoiongea, na bahati mbaya mimi siko hapa kubishana na kukuza vitu vidogo vidogo kuwa vikubwa. Yani Ulivyokataa bahati kwamba yani ulivyokataa bahati tu umeonyesha kuwa ni mgeni wa mambo. Bila kifo cha Biggie, Jay-Z asingekuwepo hapo alipo. Bila kifo cha Aaliyah, Beyonce alikuwa anasubirishwa kila siku. Na sasa wewe endelea kusema bahati haihusiki, na ndio kwamba ndio ni ukweli wa mipango, mikakati, uwekezaji inahusika kufanya mtu afanye vizuri, na sio kwa kila anayefanya vizuri basi ni bora ni ubora wa kazi. Anasema mziki uanze au ufuate. Stili umaarufu hautegemei mziki tu, unaweza kuwa maarufu kwa upumbavu na ukafuata na vikafata vitu vingine vilivyo bora. Kwa hiyo wewe una maana kwamba wewe unaamini kabisa kwamba bosi wako ni mkubwa na ni bora kuliko Davido, kuliko Wizkid, kuliko Burna Boy. Sio kweli bwana. Kwa umaarufu nampa, ila vingine tusitaniane. Tetea ugali wako, it's fine. Lakini usiongee kwangu kama hauna fakti. Usitake nifunguke zaidi brother.
Wakazi ameshaamua kuadili kwamba mshikaji anasema kwamba BIG kufa ndo na Jay-Z akatokea. Maanake asingekufa BIG mpaka leo Jay-Z asingesikika. Kifo cha Aaliyah ndo kikamtoa Beyonce. Kwa maanake mshikaji anapinga haiwezekani bana kwamba mtu kufa ndo mtu fulani atokee. Kwamba mipango, uwekezaji zinasababisha mtu akatoka, hata kama kwa sababu kuna watu walikuwa wakali ambao walikuwa wanaimba, kwa huenda Mondi naye pia alifanya uwekezaji, ndio maana akajikuta anapita wale wengine wote ambao walikuwa wanaimba. Ni mjadala ambao ni mzito, wanamwambia utatia ugali wako. Utatia ugali.
Lakini usiongee vitu ambavyo huna.
Kwamba kwa kuangalia tu Davido anazidiwa na Mondi, kwa kuangalia tu Wizkid anazidiwa na Mondi, kwa kuangalia Burna Boy.
Usitake.
Hapo ni pamoto sana. Lakini nakwambia namba hajawahi kudanganya hata siku moja.
Wasafi.
Wasafi. Weka namba na sisi tuweke namba. Kwa maana yake wenyewe waangalie kiujumla namba zilizonazo msanii wao Mondi na hao anaowazungumzia Wakazi, alafu tuone nani ni mkubwa na utakuwaje mkubwa bila kufanya kitu kilicho bora. Ni mjadala ambao kiukweli ukiamua uko kwenye dawati waanze kujadili, ngumi zitarushwa.
Yule anasema kwamba unaweza kuwa mkubwa kwa upumbavu.
Yeah. Umefanya vitu vya kijinga jinga kwa jikuta umekuwa maarufu. Na kwa jamani maarufu, lakini kwenye vitu vyake vya kijinga kijinga. Hatari sana, mjadala mzito sana. Hii ni debate. Mwamba anamtetea bosi wake, lakini Wakazi naye anasimama kwenye njia yake.
Engo yake.
Pamoto sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update kwa wakati.